Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Ayuha nnas, uhayikum bitahiyati lislami lmubaraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, yaqulu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi, yati zamanun ala ummati yaftakhiruna bidhunubihim. Ali bin Abi Talib anatuambia katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni umma ambao itafikia kipindi ambacho watu wanajifaharisha na madhambi yao. Yaftakhiruna bidhunubihim, mtu anapomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahisi kama anamkosea Mwenyezi Mungu, bali anaenda kulitangaza lile alilomkosea Mwenyezi Mungu kwa kujifaharisha kwa watu. Yaani mtu leo hii kuiba mwanamke wa mtu ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida tu, bali anaenda kujifaharisha kwa watu kwamba nimemuibia bwana fulani mkewe, nimemuibia bwana fulani mwanamke wake. Mtu kufanya dhambi sasa hivi ni jambo la kawaida, lakini sio kawaida tu ndugu zangu, bali anajifaharisha na lile dhambi ambalo amelifanya. Hiyo zama tayari imeshafika. Yaati zamanun ala ummati yaftakhiruna bidhunubihim. Ndugu zangu, zama zilizofikia sasa hivi ni zama ambazo ni za upotoshaji kwa kila kitu. Yajibu alaina an nakuna mutanabbihin bihadha. Tunapaswa sasa hivi wanadamu sisi tuzinduke, tuyatambue yale ambayo yanatupotosha katika umma wa sasa hivi, katika zama zetu za sasa hivi. Sasa hivi madhambi ni kitu cha kawaida, maala asafi shadid, cha kusikitisha. Kuwadhulumu watu, kuwadhulumu wanyonge, mayatima ni jambo la kawaida. Lakini baada ya hapo mtu anajifaharisha kwamba nimedhulumu mali ya yatima. Mtu anajifaharisha ya kwamba nimedhulumu mtu fulani, nimedhulumu kampuni fulani, nimeiba sehemu fulani. Yaftakhiruna bidhunubihim. Hizi ndio zama ambazo tumefikia ndugu zangu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwekee madhambi yetu ambayo tunayafanya, atufanye ni madhambi ambayo tunashtuka pindi tunapomkosea yeye na kumrejea na kumuomba istighfar. Walhamdulillahi rabbil alamin.